Kwanza nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru Watanzania na kuwashukuru baadhi ya viongozi wa bunge ambao wapo tayari wanawakilisha majimbo yao mbalimbali. Wamekuwa wakinipigia simu na kunihamasisha kuniambia, Mwijaku, tunakuhitaji uje utusimamie tuweze kupeleka gurudumu hili la maendeleo mbele. Lakini mbali na hapo, Watanzania wamekuwa wakinitafuta kwa njia nyingine za DM, wengine wanakupigia simu wanakuambia, Mwijaku, umesoma na una elimu ambayo inatutosha kwa sisi Watanzania kwenda kutusimamia muhimili wa bunge. Nikajitafakari, nikawaza. Baada ya kuoza na kujitafakari, nikapokea wito wa Shangazi Bigi. Kaambia, Mwijaku, naona umepost kwenye ukurasa wako vyeti vyako. Niliposti transcript, yani result za matokeo za vyuo vikuu. Nilijisikia tukio nikaposti, akasema nimeona umeposti vyeti vyako. Na kuamuru Ijumaa usiingie kwenye kipindi. Nenda kachukue fomu, kawasaidie Watanzania, kamsaidie mama kutimiza malengo ya Watanzania. Na nani, kila mtu kamsikia jana mama anasema kuwa kama huheshimu nafasi ya mtu, kama mtu humpendi, basi muogope hata Mungu, muheshimu hata Mungu alompa yule mtu nafasi. Jana mama kazungumza, pengine wewe humpendi Mwijaku, pengine wewe humpendi Mama Samia, sawa, basi iheshimu ile taasisi ya urais. Na kama taasisi ya urais na mipango yake huwezi kuiheshimu, basi iheshimu nguvu ya Mungu alompa kibali yule kuwa kiongozi. Yale maneno yamenifikirisha sana jana usiku sana. Nikawaza maneno ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu, nikawaza kauli mbiu ya Shangazi Bigi, nikasema hapana, kama nilisoma kwa kodi za Watanzania, mimi nisijivunie nikasimama nikasema nimesoma kwa pesa zangu, nitakuwa nimeongea uongo. Mimi nimesoma na kodi za Watanzania, nimepewa boom na serikali, nimelipiwa ada na serikali. Hii ni wakati wa kurudisha fadhila zangu kwa taifa hili. Ndio maana nimeona kuomba nafasi ya uspika. Nimejiangalia viatu vinanitosha, elimu ninayo, ufahamu ninao, exposure ninayo. Niko tayari kwenda kumsaidia mama. Nchi inafunguka sasa hivi. Kwa mara ya kwanza vijana sasa hivi Januari haijakuwa ngumu kwao. Ni kwa sababu mama nchi ameifungua. Hatukuzoea hivi Januari kuwa nyepesi. Tumezoea Januari inakuwa ngumu. Mama amefungua njia. Sasa mama anataka watu nyuma yake wa kwenda kumsupport kuhakikisha tunafikia malengo, Watanzania wanaishi vizuri. Ndicho ninachoenda kufanya. Siendi pale kwenda kusema ni wazibe mdomo watu fulani wasiongee. Siendi pale kuhakikisha eti watu fulani wasipate nafasi kuchangia hoja. Hapana. Watu wote, chama pinzani wote watapata nafasi kama chama tawala, watapata nafasi ya kuchangia na kuunga mkono hoja na mipango kazi yote inayokuja pale bungeni. Kikubwa tushikamane kulipeleka hili taifa mbele, na inawezekana. Inawezekana. Na nichukue nafasi pia kumshukuru mbunge Bwana Salim Almas. Huyu ni mbunge wa Ulanga. Ni kijana ambaye amefanya vitu vikubwa sana, kila nikimtazama haji mwambafai. Hasa nikasema kama kuna vijana kama hawa wanafanya mambo makubwa, kwa nini nisifanye? Salim Almas ni mbunge kijana lakini ana maono. Lakini pia nimshukuru, mwishoni kabisa nimshukuru mama. Na niwaambie Watanzania wakina mama, pelekeni watoto shule, madarasa yapo ya kutosha.
Sawa.
Madarasa yapo ya kutosha, pelekeni watoto shule.
Sawa. Mwijaku, hii taarifa Watanzania wengi watajiuliza kuhusiana na vigezo, watajiuliza amesoma katiba, ana vigezo stahiki vya yeye vya kumfanya kuwa spika. Ameonekana kwenye mitandao na vitu tofauti tofauti, ile heshima bado atakuwepo nayo ya kukaa kwenye hicho kiti?
Kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wangu jana, niliposti vyeti vyangu viwili, transcript au result za matokeo. Utaona Mzumbe nimesoma public administration, alafu UD nikasoma heritage management. Kwenye public administration kuna somo la sheria unasoma mwaka mzima. Sawa? Kwa unaijua sheria kuichambua vizuri vipengele vyote, na kikubwa kama niliweza kukaa darasani na nikasoma na sheria nikaosha, nenda pale katika ukurasa wangu. Kwa siwezi kushindwa kupitia, kwa sababu mimi nafuata ilani ya Chama cha Mapinduzi inataka nini. Ilani ipo kichwani mwangu kuhakikisha mafanikio kwa Watanzania mmoja mmoja na grupu. Ilani inataka hivyo. Kwa hiyo ninachofanya ni sheria ni kuisoma tu, kuipitia. Hakuna kitakachonishinda. Kama niliweza kumaliza kusoma vyuo viwili na nikaweza kuperform vizuri, haiwezi kunishinda sheria, kusoma vipengele vya sheria. Mimi niwaondoe shaka kwa kila kitu kinawezekana. Tuache maisha ya mtandaoni. Ndio maana nimekuja kwa heshima na taadhima. Kuna maisha ya mtandaoni ya kuburudishana, kuchangamshana, lakini inapokuja swala la utaifa, utani tunaweka pembeni. Hili ni swala la utaifa, tunakwenda kuijenga nchi. Hii nchi nitakayojenga sitanufaika mimi na ndugu zangu wa Kazuramimba, hapana.
Utanufaika wewe, watoto wetu na virembwe vyetu watakuja kunufaika. Kwa hiyo tunakwenda kujenga swala, likija swala la taifa huwa utani naweka pembeni. Ndio maana umeona nimekuja hapa kwa heshima na taadhima kuja kuomba ridhaa ya kuwa spika niweze kuliendesha bunge, na inawezekana biidhnillah, inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akinishika, uwezo wa Mwenyezi Mungu akitaka lake litakuwa, hakuna binadamu atakaweza kulipinga.
Sawa, Mwijaku, pengine labda umeangalia watu ambao wamekutangulia kuchukua fomu. Kuna majina makubwa na watu tayari wako kwenye system ya wako kwenye hiyo taasisi tayari ya uspika. Wamesha wapo, kwa mfano makamu, tuseme makamu wa spika amechukua fomu, lakini pia kuna watu kama kina Chenge wamechukua fomu. Unahisi wewe kwa jinsi ulivyo, umri wako, lakini na uchanga wako katika hili, uchanga wako katika siasa, unadhani unaweza ukapenya mbele ya miamba hiyo?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla, Mungu aliumba mbingu na ardhi, akitaka lake litakuwa. Simwogopi yoyote. Wote tumezaliwa, wote tunapumua hapa chini ya jua. Inshallah nafasi itakuwa yangu. Mungu alinipa nguvu ya kusema inuka njoo uchukue fomu, ndio huyo huyo anakuta ana kitu amenipangia mbele. Kwa hiyo nina imani uchanga wangu, udogo wangu, lakini naangalia elimu nilokuwa nayo kichwani mwangu, IQ nilokuwa nayo kichwani. Kwa sababu vitu vingine vinabebwa na IQ. IQ, uwezo wangu kichwani mwangu ndio utanibeba. Kama nina elimu ya kutosha, tena elimu ya vyuo, sio vyuo vya kata, vyuo vinavyotambulika duniani, University of Dar es Salaam na Mzumbe University, na uwezo wa kufanya lolote tunachofanya. Na mengine zaidi mkitaka kuyasikia, naomba mfuatilie, tukutane Clouds FM muda kuanzia saa hizi, nitakuwepo live pale. Kwa lolote lingine mtalisikia kutoka pale. Niwashukuru ndugu waandishi.
Lakini pia tulikuwa tunataka tufahamu, unajua hii ni hatua ya kwanza. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba ili uweze kupitishwa kwa spika lazima wabunge wakupigie kura.
Ndio.
Umeimprove kiasi gani mahusiano mazuri na wabunge wenzako, wabunge ambao watakuja kupigia kura?
Usitengeneze mahusiano. Kwanza onyesha uwezo wako. Uwezo tutapelekea wale kukufanyia maamuzi. Ukitengeneza mahusiano, mimi rafiki wa huyu, rafiki wa huyu, tunakwenda kujenga nchi. Hatuendi kuweka urafiki. Tena naomba nitoe onyo na angalizo. Mtu yote atakayempigia kura mtu kwa sababu ya urafiki atatuharibia nchi. Hatutaki unipigie simu sijui mimi kwa sababu mwana FA rafiki yangu aende bungeni akanipigie kura. La hasha, sitaki. Nipigie kura kwa uwezo wangu. Uwezo wa Mwijaku na elimu aliyokuwa nayo atatufikisha. Tunakwenda kumsaidia mama. Hatuendi kupelekana marafiki pale. Tunakwenda kumsaidia mama. Wazo la urafiki, na ninaonya kama mtu atawaza kusema nimpitishe rafiki yangu, hatutomwacha salama. Na mwisho kabisa, watu wote watakaomnyoshia kidole mama, nilitangaza kupitia ukurasa wangu wa Tadili na mimi.
Naitwa Goodluck Asaph Mlinga, ni mbunge mstaafu, na mnafahamu sio mbunge tu mstaafu, ni mbunge machachari ambaye nilimaliza muda wangu. Dhumuni langu la kuchukua fomu leo hii kwa sababu nafasi ya uspika iko wazi, na kubwa hasa nataka nifanye mabadiliko makubwa katika uendeshaji wa bunge na shughuli za kibunge. Wote nyewe mmekuwa mashahidi, bunge ndo kisemeo cha wananchi, lakini mmekuwa mashahidi kila kinachopitishwa bungeni wananchi wanabaki midomo wazi, yani hawaamini kama kimepitishwa na kitu ambacho kinawakilisha. Sasa bunge la Spika Mlinga litafanya mabadiliko makubwa katika kuliendesha bunge na kuendesha shughuli za bunge. Kwanza kikubwa ambacho nitafanya, nitahakikisha bunge linafanya kazi kama mihimili mingine ya serikali ilivyo. Kwa mfano serikali ambayo ina mawakala mpaka ngazi ya kata, mahakama ina mawakala mpaka ngazi ya wilaya pamoja na kata. Sasa mimi kama spika nitakuwa na ofisi kila jimbo, ofisi ambayo nitakuwa naiendesha mimi kama spika, na nitakuwa natembelea na nitakuwa nahakikisha katika hizo ofisi inafunguliwa Jumatatu mpaka Ijumaa, na kila mwananchi ana uwezo wa kupata taarifa za bunge, kinachoendelea katika bunge na mbunge wake, kujua mbunge wake yuko jimboni ama hayupo, ameingia bungeni ama hajaingia, ameuliza swali, amepeleka hoja zao ama la. Nyote mmekuwa mashahidi saizi. Kuna wabunge wakichaguliwa hawaonekani mpaka baada ya miaka 5. Spika hajui, wananchi hawajui. Sasa iko kinakuwa kisemeo cha namna gani? Kwa hiyo bunge la Spika Mlinga litaendeshwa kwa namna hiyo. Na kwa jinsi mama anavyoupiga mwingi sasa hivi anahitaji spika kijana kama mimi. Mimi bado afya inaruhusu na uwezo wa kuitisha vikao hata saa 8 usiku.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.